Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana Mungu aliyo hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye juu mbinguni. Watazamaji mnanitazama mimi Prophet James Ndayishimiye, naomba mtege sikio mnisikilize kwa makini. Kwa usiku ya leo nimekuja na ushauri, ushauri wa wanawake, ushauri kwa mabinti, ushauri kwa wanawake, ushauri kwa mabinti. Naomba mtege sikio mnisikilize kwa makini. Wanawake wengi wanadharau, mabinti wengi wanadharau, na wengi wenye dharau wanajiita ni watu wameokolewa, wanajiita ni watu wanayemjua Mungu aliye juu mbinguni. Sasa nakuomba mtazamaji unayenitazama mimi Prophet James Ndayishimiye, unisikilize kwa makini, na video hii inalenga wanawake na mabinti. Naomba muisambaze mahali popote wanawake wanaishi au mabinti wanaishi. Nataka niwapatie maandiko, enyi wanawake, mkasome. Nitawapatia maandiko mkasome. Sitowasoma mimi, sitosoma hapana. Usije ukasema mimi nimeongezea au nimepunguza. Chukua kalamu yako na Biblia. Tutaanza kwanza na Abigaili. Abigaili alikuwa ni mtu wa aina gani? Soma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari wa kwanza hadi kufikishe mstari wa 41. Tunaenda kwa pili, Debora alikuwa wa aina gani? Tunasoma kitabu Waamuzi sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 9. Tunaenda tena Delila alikuwa wa aina gani? Tutasoma kitabu cha Waamuzi sura ya 13 mstari wa 5. Halafu some tena Waamuzi sura ya 16 mstari wa 4 hadi 21. Tunaenda tena kusoma Esther, kuhusu Esther. Esther alikuwa mtu wa aina gani? Utasoma kitabu cha Esther sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 15. Esther sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 16. Esther wa 7 sura ya kwanza mstari wa no, Esther sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 10. Esther sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 11. Esther sura ya 9 mstari wa 16 hadi wa 17. Zaburi sura ya 31 hadi mstari wa 24 na Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda tena kwa Hawa. Hawa alikuwa mtu wa aina gani? Unasoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27, Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 6, Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 na Yohana sura ya 2 mstari wa 16. Tunaenda tena kwa Hana. Hana alikuwa mtu wa aina gani? Utasoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 28, Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza hadi 21. Tunaenda tena kwa Yaeli. Alikuwa wa aina gani? Utasoma kitabu cha Waamuzi sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 21, Waamuzi sura ya 5 mstari wa 20 hadi 24. Tunaenda tena Yezebeli alikuwa mtu wa aina gani? Utasoma Wafalme wa kwanza sura ya 18 mstari wa 4 hadi wa 13, Wafalme wa kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 3, Wafalme wa kwanza sura ya 21 mstari wa 8 hadi 23 na Wafalme wa pili sura ya 9 mstari wa 10 hadi wa 37. Tuende tena kujifunza kwa Lea. Lea alikuwa mtu wa aina gani? Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 29 mstari wa 20 hadi 35. Usome Rutu sura ya 4:11, usome Mathayo sura ya 19 mstari wa 4 hadi wa 6. Twende tena kwa Martha. Alikuwa aina gani? Soma kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 5 hadi 27, Luka sura ya 10 mstari wa 34 hadi 42.
Maria mama yake Yesu alikuwa mtu aina gani? Soma kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 33. Usome tena Luka sura ya 46 hadi 55. Usome tena Mathayo sura ya 13 mstari wa 55 hadi 56. Miriam alikuwa mtu aina gani? Soma kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa kwanza hadi 21, Hesabu sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 15 na Mika sura ya 6 mstari wa 4. Raheli alikuwa mtu aina gani? Soma kitabu cha Mwanzo sura 29 mstari wa 10 hadi 27. Usome Mwanzo sura ya 30 mstari wa 22 hadi 24. Soma Mwanzo sura 33 mstari wa 3 hadi wa 6. Soma Mwanzo kitabu, yani kitabu cha Mwanzo sura 44 mstari wa 27 hadi 29. Usome tena Mathayo sura ya 19 mstari wa 4 hadi wa 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijawaandika wote, lakini nataka niwatajie baadhi. Tutasoma tena mjifunze kuhusu Rahabu alikuwa mtu aina gani. Soma kitabu cha Yoshua sura 22, sura ya 2, mtasoma hivyo. Yoshua sura ya 2 mstari wa kwanza 24, Yoshua sura ya 6 mstari wa 25, Mathayo sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 16, Waebrania sura ya 11 mstari wa 30 hadi 32 na Yakobo sura ya 2 mstari wa 25. Mke wa Loti alikuwa mke wa aina gani? Tutasoma kitabu cha Mwanzo 19 sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 15 kufikisha 26. Usome tena kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 20. Usome na Luka sura ya 17 32. Sara alikuwa mtu wa aina gani? Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 5. Ni wengi, sijawamaliza wote. Sasa naomba ninyi mabinti na ninyi wanawake msome hiyo mistari, muisome. Halafu ujichunguze nafsi yako. Dunia unayoishi unaishije? Unaishi kama wao au unaishi kama wewe? Msome, msio wavivu. Tatizo ninyi wanawake na mabinti mko wavivu sana wa kusoma Biblia. Mtu akija, oh, mwanamke kujiremba, kujipodoa, kuwa na dharau ni vema, mnaitika hilo. Oh, mwanamke kujiuza, kutumia mwili wake haina shida. Soma Biblia wewe, chukua Biblia. Biblia haijaandikwa eti ni ya mchungaji tu. Imeandikwa kila mtu aisome, aijue, ajue yaliyomo. Ndio maana nimechukua muda wangu. Kwa sababu nimetoa video nasema wanawake wanadharau. Sasa nimewapatia maandiko. Hao wanawake waliowatangulia walikuwa wanaishije? Walikuwa wanajipelekaje? Ukiyasoma hayo kuna kitu na kujifunza. Utanishukuru baadaye. Haya ndio nilikuwa nao kwa siku ya leo. Kwa mtu yoyote amenisikiliza, na Mungu aliye juu mbinguni ambariki.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.